Asante sana dokta kwa session nzuri ya leo. Na kutokana na session ya leo tumefahamu kwamba malezi bora yanapelekea matokeo bora. Lakini sasa imetokea tayari tumekutana watu wawili tukafunga ndoa, tuliotoka tayari mimi nimetoka kwenye malezi yasiyo bora na mwenzangu ametoka kwa malezi yasiyo bora. Kitu gani tunafanya? Kwa sababu katika kukubaliana na kukutana na kuanzisha familia, lengo tuilete familia iliyo bora. Sasa tunafanya nini ili sisi yale yaliyotukuta yatuepuke na kizazi chetu kiwe basi ni bora kuliko hiki kilichokuwa cha kwetu, na tayari tumetoka kwenye malezi yasiyo bora? Asante.
Mimi napenda maswali ya mazuri, maswali mazuri haya.
Asante.
Nijibu kwa kusema kwamba watu wanapooana ni pamoja na kwenda kusaidiana katika mazuri na katika mapungufu walionayo. Na kila mtu ana mazuri yake, anaweza kuwa na mazuri yake na mwingine na mapungufu yake. Na hayo yanachangiwa na historia za makuzi yetu mpaka tulipofika. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kwanza, tunapooana hatuoani kama malaika, tunaoana kama binadamu wenye mapungufu pia. Kwa hiyo wanandoa wapo ili kusaidiana hata katika madhaifu yao. Sasa we umelelewa vizuri, mwenzako hajalelewa vizuri. Ni nini kifanyike? Kwanza, huyu ambaye hana malezi mazuri lazima ajitambue kwamba hana malezi mazuri. Ajitambue kwanza. Kuna ile tunaita ile self awareness. Yaani lazima mwenyewe mtu ajifanye nini? Ajitambue. Akishajitambua, la pili akubali kwamba kuna eneo ninahitaji kusaidiwa. Hilo lazima akubali. Ninahitaji kusaidiwa. Yaani mwenzangu hapa anaweza kunisaidia. Kwa lazima akubali. Tunaita acceptance. Lazima ukubali. Sasa wewe ambaye una malezi mazuri, kama huyu mwenzako amekubali, anajitambua kwamba kuna upungufu, maana yake anafungua mlango kwa mwenzake aweze kufanya nini? Kumsaidia. Kwa hiyo wewe ambaye una misingi bora, una nafasi kubwa sasa ya kumsaidia huyu, na ndio maana ya kuwa watu wawili.